Njoo naliche ngaha Mabawe. Unakuta mtu amepata kazi serikalini, ni mkubwa, amewahi kuwa bosi wa mawaziri, yani mawaziri wote wanaenda kwake. Hakuwahi kumwambia waziri wa elimu aje Ngara atumalizie tatizo la walimu. Hakuwahi kumwambia bwana, mimi nazaliwa Mabawe, kuna shida ya maji. Amekuwa katibu wa bunge, mtu mwingine amekuwa katibu wa baraza huko la mawaziri, mawaziri wote wanaripoti kwake, lakini alisahau Muhweza hawana maji, alisahau Mkaliza hamna maji, alisahau Kukazuru mwali igolewe, ni barabara igenda mu biboga haijui. Yani sine waelewe, si mnanielewa? Yani mawaziri wote walikuwa wanaripoti kwake, yeye ni bosi, anakaa na rais. Yani hata kusema nije nijenge chumba kimoja cha darasa. Yani ukiwa bosi unaagiza, si mnanielewa? Abaleke ana wabanabana, nyie ni watu wa Mabawe, ndiyo mwambieni. Hata 2020 walikuwepo na wengine. Anaweza kafikiria amekuja kwa mara ya kwanza peke yake kutokea Mabawe. Kwani Ruhundu hakuwa hapa? Alikuwa anatokea Mabawe. Sasa alikuwa anagombea. Mwambieni mzee, tulia, na wengine walikuwepo kama wewe. Mabawe oye! Yana alikuwa bosi. Hivi mnanielewa bosi? Mawaziri wote bagenda bafuka maguti. Mugabo yalibagiwe jambo hili. Alisahau neno moja. Bwana, kule Ngara kuna shida. Tuliwahi kupata watu wazuri sana kina Ruti Hinda na wengine. Waliikumbuka Ngara. Mabawe, mnanielewa? Wangapi mtajichanganya? Nyosha mikono nione. Waambieni jamani, hatujichanganyi. Hivi sumi na onjo? Eti tujaribu. Kuna kujaribu kwenye maisha ya watu. Mimi hata wanaotembea naye na washangaa. Hivi hamuoni aibu? Yaani serikali imeona wewe sasa inatosha. Miaka yako 65 imetosha. 65 sasa bwana wewe imetosha. Nenda ukapumzike. Halafu unakuta na vijana kabisa wako nyuma yake unakimbia kimbia. 65, 70. Na ndiyo maana kuna mmoja aliwahi kuja akiwa anaumwa mgongo akaupata, ntiyagaruche. Alivyoupata ubunge ntiyagaruche. Mabawe, mnanielewa? Wanasema tena, wanasema eti vinaletwa na serikali. Nataka niwaambie kitu ndugu zangu, kwani zamani serikali haikuwepo? Kwa nini vilikuwa haviji? Na wauliza, zamani serikali imekuja kipindi cha Ruhoro? Hela ni kidogo, turazigwanira hali ya bungeni. None wauzi ufite ubujanja uronka meshi, abandi bakaronka duke. Nitawasimulia kisa kimoja baadaye. Kwenye minara ya simu bungeni, mimi nilikwenda nikamtafuta mkubwa, nikamwomba minara ya simu mitatu. Nikaenda nikamtafuta msaidizi wake, nikamtoa uti, nikamnunulia waini, naye nikamwomba minara mitatu. Nikaenda kwa muhasibu anayeingiza hela mule, naye nikamwomba minara mitatu. Murazi chakoreche ni giki? Walishangaa, tuko bungeni, bajeti inasomwa, Ngara kuna minara tisa ya simu, halafu nyumbani kwa waziri mwenyewe kuna mnara mmoja. Si mnanielewa? Wakasema eti tunavitoa. Nikamwambia mkizitoa hii bajeti siipitishi. Si mnajua kazi ya mbunge ni kupitisha bajeti? Akisema hapana, haipiti. Ndio maana baduhagarika bakabaza ngo Ndayisaba George Ruhoro, nkacavuga ndiyo. Ntaravuga iyo ndiyo, tuba twamaze kunyara na hariya nyene twasobye ibigo. Murazi gusoba ibigo? Murazi gusoba ibigo? Mabawe oye! Ndiyo maana waliweka nafasi ya mbunge ili aende kupambana kule, achakalike, ili watu wake wafaidike. Sasa mkichukua huyo mwingine ambaye hana muda na hayo mambo, kwanza lazima mpime mtu, hivi huyu msukumo wake kweli ni kututumikia au ari mwarahigi milimo na milimo afite? Lazima mpime dhamira yake moyoni ni nini. Mabawe oye!
Mabawe safi, sisi tunawapenda na tunawapenda sana, lakini kazi ya ubunge, na mimi kuna muda nakaa najitafakari kama mwananchi, sio kama Ndaisaba mbunge. Kuna muda ninakaa kama Ndaisaba mwananchi, nafikiria hivi, mbunge wangu nilitaka afanye nini? Nikikumbuka mbunge wangu nilitaka afanye nini, machozi huwa yananidondoka. Yaani, na ndio maana nikimaliza bunge hapo hapo nageuza kona na kuja Ngara kuhudumia wananchi wangu. Kwa sababu kuna muda huwa najiuliza hivi, mimi najivua ubunge wangu naweka pembeni, nabaki kama Ndaisaba. Najiuliza kichwa changu, Mwenyezi Mungu, mimi ningekuwa mwananchi wa kawaida, sio mbunge.